Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Wadada Mapacha. Katika sehemu ya 11 msimu wa pili tulishia pale ambapo akina Selina pamoja na Cecil walikuwa wamefanywa surprise moja matata kweli kweli mara baada ya wale vijana na maanisha Thomas pamoja na Nelson kuwaletea mama yao pale mjini jijini Dar es Salaam, na mwisho wa siku walikuwa wameenda kuona nao jioni hiyo. Waliongea mengi sana huku akimsihi Nixon kwamba mdogo wangu Nixon, ukijisikia kuja kwangu utakuja, tukijisikia kwenda kwa Selina wewe utaenda tu. Tunakuhitaji sana mdogo wetu, na cha muhimu ni kwamba usome tu kwa bidii uje kuwa tegemeo la baadaye. Baada ya mazungumzo marefu, Ceci na Selina walimwaga mama yao na kuondoka. Basi kilichoendelea ndo tutakijua ndani ya sehemu hii hapa ya 12. Tulikuwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu hapo katika sehemu ya 13. Mtunzi akiwa ni Dafeti, mimi nikiwa ni director weni, na simulizi imeendelea kutoka kuna Simulizi Mix Entertainment. Na kama kawaida unaipata vizuri kabisa ndani ya Simulizi Mix YouTube channel, lakini pia kwenye channel yetu mpya inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix, huko pia unapata simulizi zetu fupi tu ndani ya hiyo channel. Lakini ndani ya S Mix app ni Android application, ukiipata kupitia pale Google Play Store, basi huko unakuwa unapata simulizi zetu mwanzo mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia iPhone basi ulicheck kupitia 0677062012 pale WhatsApp, tutaweza basi kukupatia simulizi zetu kwa uzuri kabisa. Tunaendelea na sehemu ya 12 kujua nini kiliendelea. Ceci na Selina walishuka ngazi mpaka pale mapokezi alipokuwa amesimama Nelson na Thomas wakiwa wako na Stella. Ama kweli mmejua kutuweza nyie. Na hii surprise mlotuonesha kwetu kiukweli tumefurahia sana. Tunashukuru sana na tunaweza kusema tu kwamba ametukutanisha na mama yetu pamoja na mdogo wetu pia. Basi baada ya mazungumzo yale, Thomas na Ceci waliingia ndani ya gari na kuondoka wakiwa na Princess, na hata Selina na Nelson pia nao waliondoka zao. Wakiwa njiani, Ceci na Thomas. Kiukweli nashukuru sana Thomas. Wala usijali. Nimetaka kukutanisha na mama yako. Kuna kitu nasikia kwamba umemwambia mama eh? Kitu gani? Kuhusu mimi na wewe. Nikumbushe maana mimi na mama yako tumeongea mengi. Kuhusu kufunga ndoa mimi na wewe. Ndio nimeongea naye na nimemwambia kwamba hivi kuwa nataka kufunga ndoa na wewe. Kweli nashukuru sana. Nina sababu nyingi sana za kuendeleza mahusiano yetu, tunayazidi kufika mbali sana. Nataka tu kumaliza kila kitu ili uamini kwamba mimi nakupenda. Nitafunga ndoa na wewe hivi karibuni. Siwezi kukataa wala eti kupinga, nimefurahi sana kusikia hilo. Kule kwa Selina na Nelson nao wakiwa wako njiani kurudi kwao. Kikweli Nelson, nimefarijika sana. Umeweza kuonesha upendo kwa familia yangu. Yaani sikuwaza kabisa eti kama ulitaka kunisurprise kiasi hiki. Nilidhani kwamba Ceci ndo amepatwa na tatizo tu, kumbe ni mama yangu ndo amekuja. Nashukuru sana kwa kuijali sana familia yangu na hata mdogo wangu pia. Usijali Selina, nachotaka mimi hapa ni wewe kuwa tuna furaha muda wote. Nikuone tu muda wote ukiwa na tabasamu na sio kulia. Yale yote yaliyopita magumu na misukosuko na kadhalika, naomba tu sahau. Na ujue kwamba tunaenda kuwa na furaha ya kudumu siku zote. Ndani ya miezi kadhaa tu na tarajia kwamba nitakuwa naitwa baba na tutakuwa na familia yetu kabisa. Tunafunga ndoa mimi na wewe. Mama ameniambia kuhusu hilo. Asante sana, nashukuru sana kwa kuonesha kunijali mimi pia. Naomba Mungu tuzidi tu kupendana tu hivi hivi. Safari yao ikaendelea kwa Ceci na Thomas. Halafu kuna jambo nahitaji kukwambia. Kesho kutwa hivi tutakuwa na sherehe ya Nixon kule na msichana wake wanaenda kufunga ndoa. Ni habari nzuri. Nilikuwa naomba niende, na sio niende peke yangu tu bali twende wote kabisa. Sina pingamizi, wewe nenda tu, ila mimi nikipata huo muda basi nitaungana na wewe. Ila Thomas, sijaona sababu ya wewe kukataa kwenda kwenye ile sherehe. Naomba tu usiendekeze chuki na mwenzio. Ni mpaka leo nitakuwa na maelewano naye. Yule sasa hivi anaenda kuwa na familia yake, na mimi na wewe hatutakuwa na siku nyingi, tunaenda kuwa na familia yetu. Naomba tu usifikirie chochote kile na acha chuki zako bwana. Hakuna sababu, naomba tuende tu. Sawa, nitaenda, ila mimi sisemi kwamba nina chuki naye, hapana. Okay, tushafika nyumbani. Naona Princess amelala hapa, ngoja basi nikusaidie kumbeba nikamlaze. Thomas alipaki gari na kumchukua Nelson huku akiwa anashuka ndani ya gari wakiwa wako na Ceci, na moja kwa moja kaongoza kuingia ndani. Sasa kabla hawajaingia ndani, kulikuwa kuna gari fulani hivi aina fulani hivi likiwa linafika nyumbani hapo kwa kina Thomas. Baada ya muda alishuka kijana fulani hivi akaonekana kuwa ni mtanashati sana. Kapiga kanzu na kofia ya maana. Alishuka ndani ya gari na baada ya mlinzi kumfungulia geti, na alikuja na kijana mwenzie, ila yeye alikuwa amevaa kawaida tu. Thomas na Ceci wakajua kuwa hawa ni dini ya Kiislamu. Jamani, habari za hapa? Salama tu, karibuni. Shukrani. Okay, nadhani kwamba mtakuwa mnashangaa ni akina nani sisi na tumekuja hapa kufanya nini. Kabla hajaendelea kuongea, alitoka Grace ndani baada ya kuona wageni wale wamefika. Nadhani kwamba wageni wamewasili. Karibuni sana jamani, karibuni. Asante dada. Kwa sisi na Thomas wakabaki nje ya panda tu, hawajui kinachoendelea.
Thomas na Sesi mnaweza kuungana tukaenda sebleni, mtajua kila kitu tu. Haya, karibuni ndani. Basi kwa pamoja wakaingia ndani moja kwa moja mpaka sebleni. Karibuni sana Thomas, hawa ni wageni na ni special for Amina. Juzi Amina alinifuata na kuniambia kwamba uhalisia mambo yote. Unamwona huyu kijana hapa aliyevaa suti huyu, na amekuja na mwenzie akiwa na kanzu. Huyu hapa suti amekuja kuomba kwa ajili ya kumuoa msichana wetu wa kazi Amina, na kama tunavyojua Amina yeye dini yake ni Kiislamu, taratibu za kidini yao zinajulikana. Amina alikutana na huyu kijana na akaombwa na huyu kijana kwamba anataka kumuoa. Kwa maelezo aliyonipa ni kwamba huyu kijana mara nyingi sana huwaga anamuona tu akiwa anaenda sokoni na sehemu nyingine. Sio mbaya, maana amempenda na anahitaji kabisa kumuoa. Mimi jana ndo nikaongea na huyu kijana nikamwambia kwamba afike kesho ambayo ndo leo tuweze kumjua zaidi. Ajieleze ni nani, familia yake iko wapi na mengine. Na kwa sisi kama tumemlea Amina akiwa kama dada wa kazi, familia yake ipo huko mkoani, nadhani kwamba Amina alishakwambia, si ndio? Ndio, Amina aliniambia, japo kwa sisi sheria yetu ya kidini hairuhusu mimi kama bwana harusi kufika hapa, na nilitakiwa nimpe mtu barua aweze kuleta hapa. Ila dada hapa akimuonyesha Grace ndo ambaye amenitaka mimi niweze kuja na kujitambulisha vizuri. Hakuna shida, jina langu mimi naitwa Rashid Sarum. Ninakaa maeneo hapa hapa Sinza, nina kazi yangu tu ya kawaida. Kiukweli huwaga namuona sana binti yule mara kwa mara tu, nikasema kwamba nimfuatilie kiundani kujua anaishi wapi. Na ndo nikaambiwa kwamba alikuwa anakaa kwenye hii nyumba na kama mfanyakazi tu. Kweli siku nikapata bahati ya kukutana naye na akanieleza mengi, ila mimi nimempenda, na kwa kuwa dini yake na yangu zinafanana, sijaona sababu ya wala kipingamizi cha mimi kuweza kumwoa Bi Amina. Kwa Sesi alikuwa makini sana kusikiliza. Ikabidi sasa ainuke na kuondoka kabisa sebuleni hapo na moja kwa moja mpaka chumbani katika chumba cha Amina. Amina, Amina, da Sesi. Amina aliinuka na kwenda kufungua mlango. Jamani Amina, hongera. Sesi huku akiwa anamkumbatia. Asante sana da Sesi. Kwanza hebu njoo tukae. Naona furaha sana eh. Kawaida tu mbona. Huyu kaka ametaka kunioa. Ni kweli anania kutaka kuoa? Ndio, aliponiambia tu kuhusu kutaka kunioa mimi sikutaka hata kuamini kwa haraka haraka, maana si unajua tena mwanaume wengine wanataka tu kuchezea na wengine hutamani tu, ila aliapa kabisa kuwa hana nia mbaya na mimi. Isitoshe hakutaka kabisa labda eti kwamba tuanzishe mahusiano yetu na ndipo tuweze kuoana, hapana baadaye. Ye anataka tu kunioa tu maana tayari ameshanipenda. Ila nikwambie kitu niambie. Mimi sipo na usichana, unadhani kwamba akijua hili hapa itakuwaje? Huwezi kumficha kwamba utakuta na uhusiano wako, inakubidi tumwambie ukweli asije kukufikiria vingine. Wakaendelea kuongea tukirudi kule sebleni walipo wageni wale na Thomas pamoja na Grace. Basi hakuna shida. Harakati za harusi na vingine tutapanga tu. Ndoa ya Amina itafanyika hapa kwa sababu Amina hapa ndo ameishi kwa muda mrefu sana. Na mimi ni kama dada yake tu, na tutazidi kuwasiliana zaidi. Isitoshe kwamba wazazi wa hii nyumba hawapo na wameenda safari kwa muda, na ila watarudi tu, na tutazidi tu kuwasiliana zaidi. Baada ya maongezi marefu, vyakula vikaandaliwa pale na watu wakajumuika pamoja, na baada ya hapo wageni wakaondoka. Thomas akamfuata dada yake. Dada, hii habari njema sana na hata mimi mwenyewe nakubaliana nalo. Hongera kwa Amina kupata mume sahihi. Ila da Grace, unajua kwamba harusi zimekuwa ni nyingi sana kwa sasa. Yaani ni mwendo wa furaha tu, maana kesho kutwa Nixon na dada fulani hivi wanaenda kuoana. Isitoshe na mimi nina mpango wa kuoa sasa hivi. Ni kweli. Kwa kweli umefanya jambo la maana sana mdogo wangu. Tena nitajimwaya mwaya kuliko maelezo nakwambia. Ila tutapanga tu. Si unajua kabisa kwamba Amina yeye ni Muislamu na ana familia yake huko mkoani, kwa hiyo lazima tu watataka sherehe ya mwanao ifanyike tu kulingana na dini yao. Ila kama wakitaka harusi ya binti yao ifanyike kwao, hatutakuwa na kipingamizi. Lakini akirudi tu Amina baada ya kuolewa, mimi binafsi namfanyia sherehe ya maana. Si unajua tena kwamba Amina ni kama mdogo wangu. Ni kama vile mmoja wa familia yetu, tuna haitapendeza kama tusipomfanyia sherehe yake. Sikiliza mdogo wangu, nataka harusi yenu ianze kupangwa haraka sana. Tufurahi jamani, si unajua tena. Waliendelea kuongea, Sesi naye aliwafuata. Sesi, wifi yangu, hongera sana kwa maamuzi mliochukua, na ningechukia sana kusikitika kama mahusiano yenu yangebaki tu kuwa mahusiano na sio kuoana tena. Na saluni nitakupeleka mimi mwenyewe, usijali. Ila nilikuwa naomba siku ya harusi ya mimi na Thomas iwe ndo siku ya harusi ya Nelson pamoja na Serena. Yaani zifanyike siku moja. Kwa hilo tu mbona hakuna shida? Ina maana Serena na Nelson nao wanaoana?
Niwatakie tu maisha mema jamani kwenye sherehe yao. Hatimaye masaa yalizidi kwenda na usiku uliingia. Siku moja kupita, ikiwa ni siku nyingine ambayo ilikuwa ni sherehe ya Nixon na bibi Anita, na siku hiyo ndio ambapo walikuwa wanafunga ndoa baada ya siku hiyo kusubiriwa kwa hamu sana. Wageni mbalimbali walifika kwenye sherehe hiyo akiwemo Ceci na Thomas, Paulina na Steve. Hata Selina pia naye aliamua kwenda baada ya Nixon kumwomba aende. Wao walikuwa wanafahamiana sana kwa kipindi cha nyuma. Kweli wageni wengi walifika kwenye sherehe hiyo na iliyofanyika kwenye ukumbi wa kifahari kweli kweli maeneo ya Sinza. Anita siku hiyo alipendeza sio kifani, shela la maana alivaa, kurembwa kama kote. Kwa Nixon naye alivaa suti, yani walipendeza kwa kweli. Sherehe iliendelea tu kurindima, Nixon ikabidi amfuate Thomas baada ya kumwona. Baada yako Thomas? Ah, nzuri tu. Shukrani kwa kuhudhuria sherehe yangu. Usijali, nimekuja kwa sababu sikuwa na sababu ya kuweza kuacha kuja. Na kutakia maisha mazuri na mke wako. Asante sana. Na vipi na wewe unaoa lini? Ah, nitaoa tu siku sio nyingi, nitakualika tu kwenye sherehe yangu. Nafikiri kwamba na wewe utakuja. Kwa sasa hatuna tena mabifu yasiyokuwa na maana yoyote ile, si ndio? Ah, ni kweli kabisa. Mimi binafsi nafurahi sana kwa kuwa na maneno mazuri na wewe. Okay. Nixon akaondoka baada ya kuongea na Thomas. Kwa Ceci naye ikabidi amfuate Thomas. Nadhani kwamba ulikuwa unaonekana sawa na mwenzako kuhusu yaliyopita eh? Ni kweli. Kama ulivyoniambia kwamba nisiendeleze bifu zisizokuwa na maana kwa mtu, na ndo nimefanya hivyo. Hata hivyo huwaga sipendi kuweka vinyongo na watu. Yaani kwa sasa tunapaswa kufikiria tu harusi yetu, na nadhani kwamba siku itafika tu kama hii. Ni kweli, nitapendekeza kama Ceci. Serena na Nelson nao waliofuata Ceci na Thomas nao wakageuka kupiga story huku wakiwa wanapata vinywaji mbalimbali na vyakula vya maana. Yote ni furaha tu za hapa na pale. Muda ulizidi kwenda kule kwa Amina ambaye alikuwa ni dada wa kazi akiwa yuko nyumbani kwao, aliachiwa Princess na Ceci. Akiwa ametulia Amina, simu yake ilianza kuita na alikuwa ni yule kijana aliyekuwa ametaka kumuoa Amina. Hello. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari yako Amina? Nzuri nashukuru. Juzi nilikuja kwenu nikategemea kwamba nitakuona ila ulijifungia chumbani. Si unajua kwa sheria zetu hupaswi kabisa kuniona hadi siku ya ndoa. Sawa, nitavumilia ila nataka kweli ifike hiyo siku niweze kuoa. Sawa, ila nahitaji kukuambia kitu na Rashid. Na kusikiliza. Nadhani siku sio nyingi nitaenda kuwa mke wako Rashid. Sitapenda kabisa na sitafanya vizuri kama nisipokuambia hili. Umesema unanipenda na unataka kunioa, ila nahitaji kukuambia kwamba mapema tu ili usije kunifikiria vibaya labda kwamba sikuwa mwanamke mwenye kujiheshimu. Rashid, mimi sina usichana wangu, namaanisha kwamba sio bikira. Nashukuru kuniambia. Uliwahi kuwa na mwanaume na akakutoa usichana wako, sio? Ndio, ila hakuwa na mapenzi ya kweli kwangu. Nilitegemea kwamba atanipenda ila nilikuwa nakosea tu. Nashukuru sana kwa Ceci, maana bila yeye kunifungua akili yangu basi mpaka leo hii nisingelikuwa na ujua ukweli juu ya tabia yake. Sitaki kukuficha, ndio maana nikakwambia ukweli tu. Kama utaniona labda kama mimi ni mwanamke nisiyefaa, tafadhali sana naomba tu usitisha tu hili swala la ndoa. Nahofia tu baadaye sijui eti kwamba utanichukuliaje endapo kama migogoro ya hapa na pale tu kwenye ndoa ikaanza kutokeza. Mungu aepushie mbali, lakini sipendi kabisa kudharauliwa eti kwa sababu tu umenikuta sipo na usichana wangu. Naomba tu kwa huu ukweli niambie Rashid niweze kujua tu kama umeridhia au la. Kwanza niseme tu kwa nakushukuru sana kwa kuniweka wazi kuhusu hilo, ila niseme tu Amina, tayari nimeshakupenda. Bado msimamo wangu uko pale pale kuwa nitakuoa na siwezi kabisa kudharau. Naomba niamini tu na nitakuheshimu na nitakuthamini kama vile tu ambavyo hujawahi kabisa kuchezewa. Nimesha kuchunguza muda sana tu. Huenda huyo mwanaume hakuwa na mapenzi ya kweli kwako, ndio maana ameamua kuacha, tayari amesha kuingilia. Mimi niseme tu kwamba sina shaka juu ya hilo na unaonekana kweli mkweli wewe. Napenda mwanamke mkweli na nitakuoa tu na utakuwa mke wangu, sawa eh? Nataka tu taratibu zifanyike haraka sana. Na nimesikia kwamba eti familia yako ipo mkoani. Ina maana babako ndo ambaye ataniozesha kulingana na sheria za kidini yetu. Kama itakuwa ni mimi kuja mkoani kwenu, basi mimi nitakuja tu nikiwa na baadhi ya familia yangu tu. Mahari na mengine yote basi nitakamilisha tu, wala usijali kwa hilo Amina. Nashukuru sana Rashidi. Sawa. Basi nitakupa habari zote kama watakuwa wanataka uje nyumbani. Haya, bado nasubiri. Amina alikata simu huku akitabasamu tu na kuinua mikono yake kumshukuru Mungu. Kule kwa Ceci na Thomas nao baada ya masaa kadhaa kwenda na hatimaye harusi iliisha kwenye hiyo masaa ya saa 5 usiku hivi.
Na ndipo watu wakaanza kutawanyika kwa ajili ya kurudi nyumbani. Sesi akaagana na dada yake na akaondoka na Thomas kurudi nyumbani. Wakiwa ndani ya gari. Sesi, kesho asubuhi tutatoka mimi na wewe, nina surprise moja hivi nataka nikuoneshe. Safari yao iliendelea na hatimaye walifika nyumbani, na kule kwa Serena na Nelson nao walifika nyumbani kwao wanapoishi. Vero mdogo wake Nelson siku hiyo yeye hakuwepo nyumbani. Hata mama yao pia kama tujuavyo kuaga anasafiriki alisafiriki siku za nyuma hivi. Mbona Vero hajarudi mpaka muda huu? Aliongea Nelson huku akiwa anaelekea chumbani na kumwacha Serena pale sebleni. Serena alichukua simu yake na kutega sikioni. Baada ya muda simu ikapokelewa. Halo wifi Serena. Vero, mbona mpaka muda huu haupo nyumbani? Si unajua kabisa sasa hivi kwamba ni usiku sana, uko wapi? Usijali wifi, nipo tu kwa kina Richard hapa nyumbani kwao. Kwa kina Richard, unafanya nini kwa Vero? Usijali, hakuna kibaya chochote kile ambacho nitakachokifanya, ni kwamba tu mama yake na Richard hali yake ni mbaya sana. Aliugua ghafla tu, nikiwa niko na Richard chuo. Sasa Richard alipokea simu na kupewa taarifa hiyo. Mimi nikaona kwamba sio mbaya kama nikiongozana naye na kwenda kujua hali ya mama yake. Kama unavyojua Pauline ni kwamba ndo yupo na mume wake sasa hivi, na hata mfanyakazi wao tu ameenda kwao kusalimia. Nyumba haikuwa na mtu wa kuweza kuwahudumia. Nikaona tu kwamba nijitolee tu kuweza kuwasaidia kazi za kwao, za hapa na pale tu. Muda ndo kwa umeenda sana, na mamake akaniomba kwamba tu nilale tu kwa usiku ya leo na ndipo kesho nitarudi nyumbani. Ila ni chumba cha wageni tunasi kama tunalala pamoja na Richard, hapana. Tayari tumeshapanga kwamba tusifanye chochote kile kwa sababu bado tupo kwenye masomo, ni dharura tu, ila kesho nitarudi. Sawa, nimekuelewa. Kweli unaonekana kumpenda sana Richard wewe, hadi familia yake pia. Okay. Pumzika na tutaongea kesho. Kaka yako nitajaribu kuongea naye tu na hakuna tatizo. Nashukuru sana wifi. Vero alikata simu yake na muda huo mlango wa chumbani chake ukagongwa na aliingia Richard. Kumbe hujalala mpaka sasa hivi? Nilikuwa naongea na wifi yangu hapo nikijaribu kumuelewesha ni wapi nilipo, ila nitaondoka kesho asubuhi. Si unajua tena kakaangu jinsi alivyo eh? Ni kweli, nilikuwa chumbani kwa mama hivi tayari ameshalala. Kweli Vero, nakushukuru sana kwa msaada wako na umekuwa ukimhudumia sana mamangu vizuri sana. Una moyo wa kipekee sana. Baba ndio hivyo amesafiri kwa muda, isitoshe kwamba sikutaka kumpa mawazo mengi da Pauline, maana angekuwa na wasiwasi mkubwa sana kama angesikia kuhusu mama, eti kwamba kuuma ghafla. Ila niseme tu kwamba asante kwa kuwa pamoja na familia yangu. Kiukweli una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu Vero. Sitamani tu hata kusema eti kumtazama mwanamke mwingine yote yule kwenye mboni za macho yangu. Tayari tulishapitia mengi mimi na wewe, ukiwa umebeba ujauzito wangu. Jua tu kwamba nimeamua kubadilika kabisa, na kama ni mtoto mwingine basi nitakuja tu kuzaa na wewe na sio mwanamke yote mwingine. Japo kwa sasa hivi hatuwezi kuwaza mambo kama hayo mpaka muda wake utakapofika. Nitakapokuwa na uwezo wa kuweza kujimudu mimi kama mimi, kuwa na uwezo wa kuweza kujenga nyumba na kazi nzuri, hapo basi baadaye naamini kabisa kwamba tutaoana tu mimi na wewe na tutakuwa na maisha yetu. Kwa sasa hivi tunapaswa kabisa kujikita kwenye masomo na kusoma kwa bidii. Mungu atujalie tu tukamaliza vyuo vyetu na kila mtu akawa na kazi yake, hivyo tutazidi tu kusaidiana hata katika familia zetu kwa ujumla. Mahusiano yetu yabaki kuwa pale pale. Jadi Vero, naomba tu usije kumpenda mwanachuo yeyote yule. Si unajua tena vishawishi ni vingi sana. Sitaki skendo nyingi, yani tuishi kawaida tu, kila mtu awe busy na masomo, tunadhani kwamba tumeelewana. Mimi nimekuelewa yote. Nimekuelewa tuliyosema. Nashukuru. Okay, basi nikuache upumzike, najua kwamba una usingizi na kesho inatakiwa tuende chuo. Kesho nitakupeleka kwenu ukajiandae then tuende chuo. Sawa. Ila nikuulize, mamako alipokuuliza mimi ni nani, ulimjibu vipi? Unajua mzazi ni mzazi tu. Sikutaka kumficha kwa sababu yule ni mamangu mimi. Nimemueleza kwamba wewe na mimi tuna mahusiano gani. Na? Hakuna shaka juu ya hili, ila tu amenihusia sana kuwa makini na haya mahusiano yetu. Huenda anahofia kama anaweza kubebesha mimba mtoto wa watu, ila mimi bado siwazi kabisa hivyo. Haya, nenda ukapumzike. Baada ya mazungumzo yale, hatimaye Richard akaelekea chumbani kwake na Vero akalala. Asubuhi na mapema kwenye masaa kama ya saa 12 asubuhi hivi, kwa Amina yule msichana wa kazi, simu yake ilianza kuita, ikabidi apokee. Halo, Amina, umeamkaje? Nashukuru sijambo. Kuna habari hapa. Nimeongea na bosi wako ambao ni wazazi kuwa wameongea na familia yako kuhusu harusi yako tu itafanyika wapi. Wazazi wako wametaka kwamba wewe ndio uende nyumbani kwenu na harusi itafanyika kwenu, hivyo naomba umpe habari hiyo Rashid. Si unajua tena kwamba kutokana na dini yenu na baba yako ndo ambaye anafungisha ndoa. Harusi yako itafanyika huko huko na utakaporudi huku basi mimi nitaandaa sherehe tu kwa ajili yako. Lazima tu nikufanyie sherehe Amina. Si unajua kabisa kwamba wewe ni kama familia yetu. Sasa jiandae na panga nguo zako vizuri kwenye begi. Ukimaliza Thomas na Sesi watakupeleka Ubungo na utasafiri leo. Rashid na familia yake watakuja huko huko. Sawa Amina? Nimekuwa dada Grace. Na pia nashukuru sana kwa wema wako na vyote ambavyo ulivyonifanyia. Wala usijali. Lazima nikujali mdogo wangu.
Ajiandae, utaondoka na basi la mapema sana hii asubuhi eh. Basi Amina bwana alikata simu kwa kitabasamu mno. Alitafuta namba ya Rashid na kumweleza habari hiyo kuwa ataondoka na wao watakuja na familia yake. Ni habari njema sana Amina. Wewe tangulia kwenu tu, mimi nitakuja na familia yangu pindi tarehe itakapo iliyopangwa, mimi nitakuwa nitakuja tu. Nakupenda sana Amina, okay? Nitakuja huko huko kukuchukua. Kweli najihisi mpweke kabisa, naona kabisa kama harusi itachelewa vile hivi. Ila siku zote mvumilivu hula mbivu eh. Unifurahisha sana Rashid. Okay. Basi naomba kwanza nijiandae kwa sababu naambiwa kwamba safari tayari Ubungo eh. Haya basi ukishapanda basi utaniambia tuongee zaidi eh. Basi Amina bwana alikata simu na kufungua kabati la nguo huku akiwa anatoa baadhi ya nguo zake. Ila alichukua chache tu kwa sababu huko hatokaa sana tu na atarudi. Hivyo nguo zake zote zitaondokea hapa hapa kwenda kwake. Baada ya muda kadhaa, Ceci na Thomas walijiandaa kwa ajili ya kwenda kumpeleka Amina Ubungo. Sasa Ceci, hebu acha tumpeleke Amina Ubungo, baada ya hapo tutaenda huko kwenye surprise niliyoipanga eh. Kwa pamoja waliingia ndani ya gari, Ceci akiwa na Princess, maana hakuna tena wa kumwachia. Na baada ya mwendo mrefu sana walifika Ubungo kwenye mabasi yaendayo mkoani. Amina alipatiwa kiasi cha hela kama matumizi kwenye safari yake. Baada ya hapo walikumbatiana Ceci na Amina, kisha Amina akaingia ndani ya basi na basi likaanza kuondoka. Baada ya kuhakikisha kwamba Amina ameondoka, Ceci na Thomas nao walianza safari ya kwenda huko. Thomas, kwa hiyo tunaelekea wapi? Tunaelekea Mbezi. Mbezi? Safari iliendelea. Baada ya mwendo mrefu walifika huko Mbezi na Ceci kuangalia mbele na kukutana na mjengo wa maana, huko mafundi wakiwa wanamalizia tu kupaka rangi jumba hilo likiwa limekarabatiwa vizuri kabisa. Surprise yenyewe ndio hii. Ni muda mrefu sana nilikuwa katika harakati za kujenga nyumba yangu kuhakikisha kwamba inamalizika haraka sana. Na yote hii nilikuwa na ndoto ya kuweza kuishi na mama yake na Princess. Yaani nyumba hii nilianza kujenga hata kabla sijajuana na wewe. Kwa kuwa Mungu alikuwa na maana yake tu, na huenda alitaka kwamba mwanamke wa mimi kukaa na wewe iwe ni wewe Ceci. Hivyo baada ya harusi yetu tutakaa kwa muda hotelini huku nikianza tu na utaratibu wa kuweza kuweka furniture za ndani na kadhalika. Unaionaje nyumba? Aise, ni nzuri. Ni nzuri sana, navutia eti. Nashukuru sana kwa surprise yako eh. Natamani kama tutakaa na familia zetu tukiujumla, mtoto wetu Princess na hata watoto wetu pia watakuwa wamezaliwa. Ni kweli. Unajua nini? Kiwanja hiki nilichojenga nyumba nilikuwa ni pamoja na Nelson. Nelson naye amejenga nyumba huku, kuna imeshakamilika kabisa kama mimi. Ila style yake ni tofauti kidogo. Tulikuwa pamoja na rafiki yetu hivi anayekaa Tabata yule, hivyo wote watatu tumejenga nyumba zetu huko. Jamani, nimefurahi kwa sababu nitakuwa pamoja na dada yangu. Tutakuwa tunakaa jirani. Na ulisema kwamba rafiki yako wa Tabata hivi ndo yule siku ile kwenye party yake ambayo tukaenda na tukamkuta rafiki yangu Leila. Ndio. Alafu Leila kama rafiki yangu aliniambia kuwa Leila ni mpenzi wake kwa sasa. Nasikia kwamba walikuwa na mahusiano ya chini chini tuna Leila kwamba ni mjamzito. Ni mjamzito Leila? Ndio, ila usijali. Namwamini rafiki yangu maana ni mpore. Na kama anampenda sana rafiki yako basi huyo Leila ujue tu kwamba amepata mwanaume sahihi. Hivyo na yeye atakuja kuhamia huku huku. Maana kama ni nyumba ameshajenga tayari. Ama kweli najihisi mwenye furaha sana yani. Basi bwana waliingia ndani ya jumba hilo kuangalia mandhari yake na jinsi mafundi walivyokuwa busy kukarabati nyumba. Tuachane nao hapo, turudi kule kwa Vero, naye akiwa tayari ameshaondoka nyumbani hapo na tayari wapo njiani kuelekea chuo akiwa na Vero. Asa Richard, Paulina, kwa nini usimwambie tu kuhusu mama kuumwa? Hapana, siwezi kumpa wasiwasi dadangu. Hata hivyo mama tayari hali yake imeanza kuimarika, anaendelea vizuri tu mbona. Safari yao bana ikaendelea tu kule kwa Nixon na Anita tayari walishafunga ndoa na ni mke na mume sasa hivi. Kwa sasa wameamua kukaa hotelini, ila ni hoteli zingine kabisa, sio ile ya Thomas. Anita akiwa busy kukunja shuka la kitanda wanacholalia, alifika Nixon na kumkumbatia kwa nyuma. Umenishtua ujue. Ah, najisikia furaha sana. Na imani kwamba unafurahia na wewe pia eh. Honeymoon yetu tutaimalizia hapa, ila kuna kitu nahitaji kukuambia mke wangu. Niambie mume wangu. Tukiwa tunaendelea kukaa hapa nimefikiria kwa nini sasa tusinunue tu nyumba. Maana naona kabisa mpaka nitafute kiwanja kuanza kujenga, naona itachukua muda sana kipenzi changu. Ni bora tu tununue tu nyumba ambayo itakuwa ni ya moja kwa moja tu, yani sio tu kuanza kukodisha. Au unasemaje?
Ni wazo zuri na nimelipenda hilo. Okay, kuna nyumba fulani hivi nimepata maeneo ya Kimara. Nadhani kesho ndio tukaione, ni mpya kabisa na wala hata haijatumiwa na yeyote. Hivyo tukimaliza honeymoon yetu basi tutaenda kwenye hiyo nyumba na furniture na mengine nipo katika harakati za kuweza kutafuta. Hakuna shida, nimependa mawazo yako. Basi wawili hao walifurahi sana, kwani mapenzi yao yakazidi kupamba moto siku hadi siku. Hatimaye masaa yalizidi kwenda kwa sisi na Thomas walirudi nyumbani. Grace yeye ndo yupo kwenye kwake na mpenzi wake wanaishi huko. Kwa Nelson naye aliweza kumpa taarifa Selina kuhusu kuwa na nyumba na wataenda kukaa baada ya kukamilika. Wiki moja ilipita ambayo ilikuwa ni ya maandalizi ya ndoa ya Selina na Sesi yalianza, wakiolewa na vijana hao wawili Thomas na Nelson. Baba yao Sesi na Selina baada ya kupewa habari kuhusu mabinti zake kutaka kuolewa, ilibidi aende Dar es Salaam kusubiri sherehe hiyo ifike, na ndipo na yeye akaendelea na kazi zake za kusafirisha mizigo. Siku hiyo Sesi na Thomas walielekea mjini kununua baadhi ya mahitaji yao tu ya harusi, na hata Selina na Nelson nao kama kawaida walienda na wote waliamua kupanga pamoja. Kesho ndo harusi yetu dada. Kweli nafurahi sana kwa sababu harusi yetu itafanyika siku moja tu. Kweli sipati picha utakavyopendeza dadangu. Hata wewe pia utapendeza sana Sesi. Yaani kiufupi tutapendeza wote. Basi wakiendelea kuongea Thomas na Nelson waliwafuata. Haya jamani, mtu na dadake. Kwa sasa hivi tunaelekea hotelini kupata chakula, baada ya hapo tunarudi nyumbani. Safari ilianza, wakafika kwenye hoteli kwa Thomas na chakula wanakula hapo. Sesi baada ya kumuona Stella ikabidi amfuate. Na Stella, nadhani kwamba unajua kesho ni kitu gani, please naomba usikose. Yaani nakosaje mimi jamani? Nitakuja, yani sikosi, picha kama zote nitapiga na wewe. Usijali. Ila yote kwa yote shogangu, nakupa hongera sana kwa uamuzi ulioamua wewe na Thomas. Kwa sababu mnaenda kuwa mke na mume. Naombea tu muweze kudumu kwenye ndoa yenu na mpate na watoto yani. Siku mkija hapa, Nisikute tu sasa ninakuta mama nani. Nisikie tu vikelele tu vya watoto tu wakicheza hapa hapa na pale kwenye hoteli ya babao. Kweli nitafurahi sana. Yaani ile misukosuko yote yani iondoke kabisa kama upepo na isirudi tena. Mungu ataitikia maombi yako. Kweli nimefurahi sana kujuana na wewe Stella. Yaani umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu na umekuwa ni rafiki mzuri sana kwangu. Mwenye upendo wa dhati kabisa kwangu. Kweli nafarijika sana. Usijali. Na karibu tena. Unaenda kuwa mke rasmi wa meneja wangu eh? Unanifurahisha sana. Okay. Ngoja basi nikaungane na wengine pale, nitakuja baadaye kidogo eh. Sasa akaondoka zake kwenda kujiunga na wengine wakipata chakula. Hawajakaa kidogo, kuna gari fulani hivi nalo likawa limefika maeneo hayo. Akashuka Leila na yule rafiki yao na Sesi akiwa na rafiki yao Thomas na Nelson, moja kwa moja wakaelekea pale walipo akina Sesi na wengine. Tunashukuru kwa kuitikia wito wetu. Karibuni sana. Hatimaye urafiki wetu umekamilika sasa. Sesi na Leila walikumbatiana kwa furaha sana baada ya kutoona kwa muda kidogo. Leila, kweli ni wewe? Naona umezidi kunawiri sana. Jamani Sesi, kwani wewe hujajiona? Yaani umependeza kadri siku zinavyozidi kwenda yani. Hongera, kesho unaenda kuolewa eh. Hongera sana Sesi na Serena. Hongereni. Asante. Baada ya hapo walipatiwa chakula mchana huo, na baada ya kuongea mengi waliagana na kila mtu akaondoka na wake. Hatimaye masaa yalizidi kwenda kwa Thomas na Sesi walifika nyumbani. Wazazi wa Thomas tayari walikuwa wameshawasili nyumbani hapo. Walisalimiana kwa furaha sana za hapa na pale zikiwa zinaendelea. Wageni mbalimbali wa upande wa familia ya Thomas walifika nyumbani hapo kwa ajili tu ya kuingoja kesho. Yote kwa yote ni furaha tu. Sesi ikabidi akaoge kwanza kuondoa uchovu wa siku nzima ya leo. Akiwa amejipumzikia zake tu chumbani akicheza na Princess pale. Kwa sasa Princess alikuwa ameanza kutembea ila mpaka kushikiliwa. Naona upo unacheza na katoto hapo eh? Ndio. Nampenda sana Princess. Okay. Kuna kitu nataka nikupatie. Naomba nipe mkono wako. Sesi alielewa Thomas alikuwa anataka kufanya kitu gani. Thomas alitoa pete na kumvisha kidoleni mwake. Hii pete nimekuvisha kuashiria kwamba uchumba wetu. Lakini kesho nitaenda kukuvisha pete ya ndoa kabisa mbele za umati wa watu. Asante sana Thomas. Nimeona kwamba sherehe yetu ifanyike kwenye ile hoteli yetu. Uwanja wa kutosha upo. Hivyo itafanyika pale. Ila na dadangu si atakuja pale pale. Ndio. Nimeshaongea na Lucy na aiambie familia yake tu kuwa asijali na sherehe zote mbili zitafanyika hotelini kwetu.
Wakaendelea kuongea kule kwa Selina naye akiwa yuko na Vero chumbani. Kwa kweli wifi yangu, furaha niliyokuwa nayo sasa sijui hata nielezeje vipi yani. Nimefurahi sana yani. Huko nje wageni mbali mbali wameshafika, wala hata usijali. Yani baada ya harusi yako tu Nelson atakutambulisha kwa familia yote na utawajua tu. Nelson naye alifika pale walipo. Vero, kumbe na wewe upo huko chumbani, ila kuna kitu nataka nimpe wifi yako, sio mbaya kama wewe mwenyewe ukiwepo. Haya, tuonage na sie. Nelson alitoa pete na kumvisha Selina. Hatari. Haya, wapenda nao hao. Mimi ngoja nijiondoke zangu bwana, maana sitamani kabisa hata kusikiliza maneno ambayo yatakayofuata hapo. Vero aliinuka na kuondoka chumbani mule. Alifika hadi kwenye kikorido chake huku na yeye mawazo yake akiwa anamhamisha mbali kabisa. Aliwaza kama ndo yeye anavishwa pete na Richard. Alibaki akijichekea tu kukafumba macho. Ghafla anakuja kushtuka mama yake baada ya kuonekanika anacheka tu. Wewe umekuwa chizi mpaka unacheka peke yako? Hamna mama. Nilikuwa binti yangu wewe. Haya, nenda kwanza dukani kule kanitolee Latigo pesa eh. Nadhani kwamba eti namba yangu ya siri unaijuaga? Ndio mama, naijua. Vero baada ya kupewa simu ya mama yake alitoka ndani kwao mpaka nje ya geti na kuelekea dukani. Akiwa anatembea kuna gari fulani hivi aliliona likiwa linakuja maeneo ya kwao, lilifika mpaka alipo Vero na kioo kilishushwa. Vero, mambo? Safi tu. Ni wewe Faustina. Johnson, mambo? Ah, poa, habari yako? Safi tu. Mlikuwa mnakuja kwetu? Ndio, nimekuja kumsalimia Selina na Nelson. Sawa, ila Selina amekwambia kuhusu nini? Kesho ni harusi yao. Hajakwambia? Ah, okay, labda amejisahau tu, ila hongera zao. Kwa hiyo leo hatutaweza kuonana nao. Ila hamna shida, nitaongea hata kwenye simu tu. Haya, haina shida. Okay, basi tunaenda eh. Faustina na Johnson waliondoka tu baada ya kugeuza gari. Vero alifika hadi dukani kwenye Tigo Pesa akiwa anatoa hela, alisikia honi ya gari. Geuza shingo akatambua gari lile. Haraka sana alitoa hela na kusogea kwenye ile gari. Richard, umekuja kwetu? Ndio, nimekuja kusalimia. Mimi sijambo, nimekuja dukani kutoa hela ya mama. Sawa, niambie. Huku Vero akiwa anaingia ndani ya gari. Unajua nini? Kiukweli mamangu ametokea kupenda sana. Anahitaji siku nyingine uende kumtembelea tena. Kumbe, mwambie kwamba nitakuja kesho, kuna sherehe kakaangu hapa na Selina wanafunga ndoa. Oh, hongera zao. Ah, ndo nipo katika harakati za kesho hapa. Ah, mimi sinayajua mambo yenu wanawake bwana. Okay, basi tuachane nayo. Kesho kutwa hivi nataka twende kwa Dapaurini vile. Ametaka niende ila amesema kwamba niende na wewe. Amekomisi na anataka niende na wewe. Ah, ni habari njema, tutaenda tu, hakuna tatizo eh. Wanaendelea kuongea sasa mule ndani. Nelson aliagana na Selina kwamba anaelekea Tigo Pesa na anaenda kutoa hela. Nelson akatoka mpaka nje sasa kuangalia mbele, anamuona Vero akiwa anashuka ndani ya gari huku akiwa na tabasamu. Vero, ulikuwa na nani mdogo ndani ya gari? Vero! Aliita Nelson huku akiwa anasogea pale. Vero kumuona si akashtuka tu. Kaka, huyo kwenye gari nani? Akashuka Richard. Hivi ni wewe kijana? Bado kumbe sio? Kaka, Richard, mbona na matatizo eh? Usimfikirie hivyo, naomba na kuomba sana kaka. Nelson akiwa kakunja uso wake alisogea hadi pale aliposimama Richard. Alifika na kumwangalia sana Richard. Kwa wakati huo Richard hapepesi hata jicho. Ghafla anashangaa kumwona Nelson anatabasamu huku akimpa mkono. Na kuamini Richard. Siwezi kudhania vibaya, ila naomba tu kuwa makini sana na mahusiano yako na mdogo wangu eh. Usinifanye nikazidi kuchukia endapo kama ukijaribu kuniumizia mdogo wangu. Yaani namjali kuliko ninavyojali hata mimi. Naomba kuwa makini. Vero, na wewe ni mtu mzima sasa hivi na unajitambua sio? Sio kila siku tu ni kulee tu kama yai. Umeshakuwa mkubwa. Unapaswa kuwa makini sana. Siwezi kupinga, ila anawasi kabisa msiharakie kabla ya muda eh. Jipange kimaisha uone kama nitakugomea mdogo wangu mimi. Jipange, na ukishaona maisha yako yamenyoka ninakupa mdogo wangu, na sio muendelee kuficha ficha mahusiano yenu hapa mpaka lini sasa? Okay, tumeelewana? Ndio bro, tumeelewa. Okay. Nelson akaingia zake Tigo Pesa, Vero na Richard wakabaki kuangaliana huku wakicheka. Vero akampungia mkono Richard na kuondoka zake, na Richard naye akaondoka zake. Basi bwana, kilichoendelea baada ya yote tutafutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 13 ya simulizi wa Wadada Mapacha, au sio bana? Ni hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kama naipata kupitia Simix app basi huko na kunaipata kwa uzuri kabisa mpaka sehemu ya 13 kama sio 14 kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo.